Kwa majina mimi naitwa Profesa Didas Kimaro, ni profesa katika chuo hiki kikuu cha Kikatoliki Mwenge, lakini vile vile ni mkurugenzi wa kurugenzi ya shahada za elimu ya juu, utafiti, ubunifu na ushauri kwa jamii. Katika mwaka huu wa masomo tutafanya mahafali yetu ya 16 ambayo mahafali haya yatafanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2023. Kurugenzi yetu ya shahada za elimu ya juu, utafiti, ubunifu na ushauri, tunazo program za shahada za elimu ya juu. Tuna shahada ya uzamivu katika elimu, na mwaka huu tutahitimisha jumla ya wanafunzi 7. Shahada hii ya uzamivu katika elimu au kwa Kiingereza inaitwa Doctor of Philosophy in Education. Wanafunzi 7 watahitimu katika shahada hii. Shahada nyingine inayofuatia hiyo ni shahada ya ualimu ya uzamili katika elimu, yani Master of Education. Katika shahada hii tutahitimisha jumla ya wanafunzi 35. Vile vile katika kurugenzi yetu hii tunayo shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, yani Master of Business Administration. Katika shahada hii tutahitimisha wanafunzi 14. Vile vile tunayo stashahada ya uzamili ya ualimu, yani Postgraduate Diploma in Education. Katika shahada hii pia tutahitimisha wanafunzi jumla ya wanafunzi 16. Kwa hiyo tunajivunia mafanikio haya ya mwaka huu. Ukiangalia ni mafanikio makubwa ukilinganisha na mwaka jana. Tunawakaribisha wote kushiriki nasi siku hii ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi huu wa 11 katika mahafali yetu ya 16 ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Padre Victorin Salema. Mimi ni mkuu wa kitivo cha elimu hapa Chuo Kikuu cha Mwenge. Katika mahafali hii ya 16 ya chuo nina wanafunzi 742 ambao watatunukiwa shahada katika masomo mbalimbali. Tuna Bachelor of Arts with Education ambao tuna jumla ya wanafunzi 345 na tuna Bachelor of Science with Education ambapo tuna wanafunzi 397 ambao ndio wanaunda jumla ya wahitimu wote 742. Pongeza sana wanafunzi hao wote ambao wanapata shahada hizi, na tunawaombea Mungu waweze kufanikiwa katika maisha yao.
Naitwa Dr. Nyanjige Mayala, ni mkuu wa kitivo cha Insia na elimu ya biashara. Katika mahafali haya ya 16 tunahudhurisha wanafunzi jumla ya wanafunzi 367 katika maeneo mbalimbali. Tunao wanafunzi wa shahada ya kwanza ya biashara ambao wako jumla ya wanafunzi 57, lakini tunao wanafunzi wa mipango na uendeshaji ambao wako jumla ya wanafunzi 107. Tunao wanafunzi wa jiografia na mazingira wako jumla wanafunzi 119 na tunao wanafunzi 84 wale waliokuwa wanasoma sosiolojia, kufanya jumla ya wahitimu 367 kwa mahafali ya 16.
Karibuni katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Kwa majina naitwa Daktari Emmanuel Mugusu, mkuu wa kitivo cha sayansi. Katika mahafali ya 16 ninao furaha kuwa na wanafunzi 156 katika kozi mbalimbali. Kozi ya kwanza ni Bachelor of Science in Chemistry ambao ni jumla ya wanafunzi 77. Ya pili ni Bachelor of Science in Computer Science ambao ni jumla ya wanafunzi 65, na mwisho kabisa ni Bachelor of Science in Mathematics and Statistics ambao ni wanafunzi 14. Njooni tuweze kuhudhuria katika mahafali haya, tusherehekee na wanafunzi hawa. Karibuni.
Kwa majina yangu naitwa Majondo Safari. Mimi ni mkurugenzi wa masomo ya certificate na diploma zote zinazotolewa katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Programu hizi tunazo kuu nne ambazo ni certificate na diploma ya business administration, tunayo certificate na diploma ya procurement, tunayo certificate na diploma ya social work na tuna certificate na diploma ya sheria. Hizo programu zote kwa mwaka huu zinategemea kutoa wanafunzi ambao wanafika takriban 200 kwenye hizo programu zote nne ambazo nimezitaja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi ya kwamba tunawakaribisha sana wageni wote ambao wametutembelea siku hii ya leo, wajue ya kwamba kwenye kitengo cha certificate na diploma tuna programu kama hizo nne ambazo nimekwisha kuzitaja. Ni programu ambazo zinawaandaa vijana kwenda kuwa wabobezi katika mambo mbalimbali ya biashara, sheria pamoja na ustawi wa jamii. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo mwanzo, takriban wanafunzi kama 200 tunategemea kuwahitimisha kwa mwaka huu wa masomo wa 22-23.
Mungu ibariki mwecau, Mungu idumishe mwecau, Mungu ibariki, idumishe mwecau.